KTN News Center, we head straight to Nyeri County, where motorists and business persons within Nyeri town are increasingly becoming a worried lot over the town's poor planning, which they say has made Nyeri CBD much an unregulated marketplace. Now, the town is marked with disorganization that has also seen a road that ideally should be serving vehicles turned into a hawker's avenue, as well as mushrooming car garages in undesignated areas. We now join our reporter Ibrahim Karanja for an update. Ibrahim Karanja, good morning. How bad is the situation of Nyeri CBD as we speak?
Well, good morning, Brenda. Indeed, the situation in Nyeri town on a rate of 1 to 10, based on how bad, as a person, I can rate it at 8 over 10. That is how bad it is. Why am I saying this? Because where I am standing right now, this is Gakere Road. It is one of the main roads, or the main, say, roads or avenues in this particular town. And in the next few hours, as from 2 p.m. or 3 p.m., even where we are standing, you literally will not find any space to stand here. Why? Because at that particular time, especially when it heads to the evening, this particular road is usually turned into a trading road with traders, small traders selling all types of vegetables, trading their wares from this road. We are talking about a road that we are currently seeing vehicles moving into, and as of course, as you can see the pictures, the road is as small as it is. But imagine 3 hours from now or 4 hours from now, there will be traders who have, say, trading their ware from this particular place. You will walk on this particular road, see vegetables, fruits being sold on this particular road, forcing motorists to find other avenues. At the same time, the other alternative road that the users have to use is called Kimathi Street, a road which I ordinarily should be a dual carriage road, but as is, one carriageway is completely closed because of traders who are selling their wares from that particular road, and vehicles are forced to use one lane. Only one lane that is meant to be to one route is now forcefully are used to just serve vehicles going to either sides of the road. This is what the traders and businessmen and especially motorists from this particular area have been complaining about. For years, they have been saying that they have not found the solution. But we also are talking about this at a time when the county government of Nyeri is constructing a new matatu terminal, some 100 meters from where the main Nairobi matatu terminal is, trying to decongest this particular town and to see whether they'll bring the town to order. And quickly, I want to engage some of them to just see what their opinion is of this particular state and how it is. Remember, also at a time when all garages, like you have mentioned, Brenda, are parked somewhere in the town. I was speaking to one of the drivers who was telling me that at some point you will be driving in town and you have to be very careful not to drive over a mechanic who's lying on the road, because the garages are just next to the road, and while a mechanic is attending to a vehicle and like under a vehicle, you find their feet stretched to the tarmac road. So if a driver is not careful, they'll just drive and run over a mechanic lying on the road. So I want to speak to some of the matatu operators and business people and also locals in this particular area to get their opinion of exactly how they think about the congestion in this particular town and also especially Gakere Road and how it turns into a trading zone, especially in the evening. Baba, naomba tuzungumze nawe, njoo upande huu tafadhali, nieleze jina lako, upo moja kwa moja katika KTN News na tunazungumzia hili swala ambalo mmekuwa mkilalamikia kwa muda kuhusu barabara ambazo ikifika jioni zinageuka kwamba ni mahala pa biashara. Pengine ni swala hili limekuwa likiendelea kwa muda gani? Anza na jina.
Naitwa Njoroge Muthoni, mimi ni mkaaji wa hapa Nyeri. Nashukuru kwa watu wa KTN kuja hapa. Kwanza nishukuru Gavana Kahiga kwa sababu I can say he is a man and a half, kwa sababu hii shida ameikuta hapa na anajaribu kutekeleza. Kwanza ako na mipangilio ile ya kisasa na tunaonelea ikiendelea vizuri. Kwanza alianza na kutengeneza hizi barabara, akatengeneza vizuri, lakini kuna yale watu wa Nyeri tunaweza kukubali kwa sababu hata vile Nyeri iliumbwa, ni kama hilo isa.
Tuzungumze kuhusu swala hili la wafanyabiashara kuweza kufanyia biashara kwa lami, wakati ambapo madereva wanazidi kulalamika na kusema kwamba hakuna nafasi ya wao pia kuweza kuendesha magari yao. Ni swala ambalo umekuwa hapa Nyeri kwa muda gani na ni swala ambalo umeliona kwa muda gani?
Okay. Hii ni swala imeendelea kwa muda mrefu, na kwa vile kila mtu anataka unga, Kwanza driver anataka unga, sisi wana wafanya biashara tunataka unga. Kwa hivyo hii jambo ni lazima tu mix vizuri, kwa sababu hakuna ambaye hataki unga. Ni lazima kila mtu aangaliwe. Huyu analeta mali zake kwa barabara, si kupenda kwake. Huyu dereva naye anaendesha gari yake kwa barabara, ni lazima aendeshe. Kwa hivyo ni lazima hii mambo ipatanishwe vizuri.
Jambo ambalo napata kutoka na jambo ambalo unasema wewe ni mfanyabiashara na waonekana pengine unaunga mkono huko kufanya biashara kwa lami, lakini pengine tuulize ni nini haswa ambacho kinasababisha kwamba ikifika jioni mnakuja barabarani ilhali watu tatu wanalalamika, waendesha magari wanalalamika. Ni nini haswa ambacho kinafanya nyinyi kuja barabarani?
Kuja kwa barabara ni kwa kuwa pahali tunakaa kwa soko hakuna wateja wengi. Kwa hivyo mvuvi anaenda pahali samaki siko, nasi wafanya biashara tunaenda pahali customer wako.
Well, thank you, Brenda. That is one of the people who, of course, as he has mentioned, is a trader among the people who actually come to trade their ware on the road. Of course, a section of the people who have really complained about their action is the matatu sector, the matatu industry. And I want to quickly engage someone who interacts in the matatu industry daily. Naomba unieleze jina lako alafu niambie hili swala la kuweza kufanyia biashara barabarani, kutandika matunda barabarani na kuzuia magari kuweza kupita, ni swala ambalo limekuwa kwa muda gani, na malalamishi haswa watu wa matatu ambao wamekuwa wakionyesha ni yepi?
Kwa jina naitwa Mchungaji Francis Wainaina ama Frawa na hudumu na 2NK Shuttle. Nataka kusema ya kwamba hili swala ambalo ni la congestion katika huu mji wetu wa Nyeri, nataka kusema ya kwamba sio geni, kwa sababu unapoangalia mpangilio ambao uko si mpangilio ambao ni thabiti. Nataka kusema ya kwamba as our county government inatakiwa kuangalia vizuri, kwa sababu one issue ambao naona ni ya kwamba kama jioni tunapofika kunakuwa na double charging. Mtu amelipia parking, lakini pia bado wanataka kucollect from the wale wengine ambao wanaleta their Mercedes in the road. Lakini nataka kusema ya kwamba when they are strict with what they are doing, wanaweza kuwa na mpangilio mwema. Kama hii barabara yetu ya Gakere, nataka kusema ya kwamba we have watu ambao wamepatiwa wajenge vibanda. Kuna mwingine na kikubwa na kuna mwingine na kidogo. Nafikiria hivyo county government ingeweza ku standardize those vibandas na itengeneze vyema ambayo inastahili. Nataka kusema ya kwamba itachukua watu wengi na itaweza kuondoa congestion katika barabara. Pia inatakiwa kuwa strict, ikisema ya kwamba hapa ni kwa kupitia gari, nobody else should put their ware on that street. Lakini kama wanataka watu waweze kuuzia kwa street, wanatakiwa kusema ya kwamba from a given time hii street itafungwa na labda kutoka labda 6 ama gari ziwe zinapitia njia ingine.
Naomba nikatize. Well, Brenda, clearly lots of things coming up from this particular issue. It is an issue that we cannot exhaust through this live link, and that's why I want to assure our viewers that in the bulletins to come, we shall delve deeper, look at the congestion issue in this particular town. It is not just Gakere Road, but also other roads that are greatly affected. I'll speak to the business people, I'll speak to the traders, and also the county government to get to understand what the plan is. But as of now, even as we look for other people to speak to, I want to bring it back to you, Brenda, in studio, even as we delve deeper into the congestion.